Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza yetu ya magazeti ya tarehe 5 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema nani amekatisha maisha ya Hawa, utaipata kwenye ukurasa wa 4. Lakini Tanzania itapita salama, Ruto, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Makonda ataja vipaumbele 9, neema ya inuka, utaipata ukurasa wa 2. Lakini CCM ya wajibu ACT Chadema hoja za ripoti, utaipata ukurasa wa 5. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe nasema AFCON yaje na neema kibao, utaipata ukurasa wa 5. Lakini undani wa mauaji ya wanachuo utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari anasema bajeti ya bilioni 525.3 Wizara ya Habari yapitisha na Bunge, utaipata ukurasa wa 3. Tanzania Kenya kuondoa vikwazo vya kibiashara visivyokuwa vya kikodi, utaipata ukurasa wa 3. Mapambano dhidi ya uadilifu yanahitaji mshikamano wa kitaifa, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti la Habari Leo nasema neema biashara Tanzania Kenya, utaipata ukurasa wa 7. CCM yaunga mkono mapendekezo ya tume ya Chande, utaipata ukurasa wa 7. Gazeti lingine, gazeti la Majira anasema Rais Samia atoa bilioni 20 kwa mfuko wa utamaduni, utaipata ukurasa wa 4. Maadhiriano msingi wa utulivu wa taifa CCM, utaipata ukurasa wa 4. Waandishi wa habari 3357 wapata ithibati, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine ni Jamvi la Habari anasema Tanzania Kenya wasaini mkataba 8 kuimarisha sekta ya maendeleo, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru unasema Tanzania Kenya mzigoni, utaipata ukurasa wa 2. Lakini wasomi wadokeza faida ujio wake, utaipata ukurasa wa 7. Mwigulu ataka ushikamano kukubali uadilifu kimataifa, utaipata ukurasa wa 7. Lakini gazeti lingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, wanasema Rais Ruto Samia ameonyesha uongozi, utaipata ukurasa wa 3. Bunge lapitisha bajeti ya bilioni 525.3 Wizara ya Habari. Utaipata ukurasa wa 3. Mgombea CCM akabidhiwa fomu ya jimbo la Islamini, utaipata ukurasa wa 2. Lakini hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.